Kwenye maisha yako hata mara moja usimdharau mtu anayepumua, ili mradi tu yuko hai, usimdharau. Jifunze katika moyo wako kuheshimu kila mtu. Haijalishi umesoma sana, haijalishi hujasoma sana, haijalishi una pesa, haijalishi huna pesa. Yaani mtu awe na hana pesa, mtu awe hana pesa, jifunze kuheshimu watu wote. Usiwe mtu ambaye unatamka maneno ya dharau, maneno yenye kuwavunja mioyo watu wengine, kwa sababu haujui kesho yako utakuwa wapi na utakuwa unafanya kitu gani. Unapokuwa unadharau watu, hiyo itakuja kukuathiri katika maisha yako. Usiwe mtu wa kudharau watu. Jifunze kuwaheshimu watu. Jifunze kuwapa nafasi watu. Jifunze kuwa makini sana na watu, kwa sababu kila mtu ambaye yupo kwenye hii dunia ana nafasi yake, na kila mtu aliyopo kwenye hii dunia kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake, na kile kitu mtu akikigundua na kukijua, akikifanyia kazi, chap chap anainuka. Kwani mara ngapi watu matajiri na hawajasoma? Ni mara ngapi watu walikuwa maskini na sasa ni matajiri? Usidharau watu. Usidharau watu hata mara moja. Naomba kwa leo ni share hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.